Naam, tuanze na vidokezo ambapo rambirambi zinazidi kumiminika kufuatia kifo cha kadhi mkuu Sheikh Abdulhalim Hussein. Sheikh Abdulhalim alifariki jijini Mombasa na atazikwa baadaye leo alasiri. Jaji mkuu Martha Koome ameiongoza idara ya mahakama kumuomboleza Sheikh Abdulhalim Hussein akimtaja marehemu kama mwenye unyenyekevu na ambaye aliyewajibikia kazi yake. Tusikize kinachoendelea kwa sasa mjini Mombasa.
Hivi. Damu zetu mimi na yeye ilikuwa zimeshikana pale Watamu. Tumekulia Watamu mpaka alipochukuliwa na bwana mmoja, nafikiri mmemsikia akisema huyo mzee Abdurazak akamchukua. Lakini juu ya hayo sisi tulikuwa ni ndugu. Alikuwa akishinda kwa mamangu, mara nyingine pia chakula cha usiku alikuwa akija kwa mamangu. Kwa hivyo Abdul Halim, Mungu amweke mahali pema.
Amin.
Nafikiri kwa muda mfupi watu ambao hawamjui wamekuja kumjua kwamba Abdul Halim ni mpole. Kila mnayemsikia ni mpole, lakini upole huu hakuanza kwa Chifu Kadhi, ameanza toka alipokulia. Hakukosana na mtu yoyote ndani ya skuli tukisoma kuanzia mpaka tukamaliza standard 7. Yeye Mwenyezi Mungu akamjalia, akampa fahamu mzuri, na mpaka dakika hii Mwenyezi Mungu amjalie, tumtarajia. Mimi nasema anamtarajia na Waislamu wote wamtarajia. Hatuwezi kusema kwamba aenda peponi, hao ni ya Mungu, lakini tuwatarajia Abduli ni mtu wa peponi.
Amin.
Ni mtu wa peponi.
Amin.
Kwa hivyo Abduli hakukosana na mwalimu, sikumuona hata siku moja amepelekwa pale mbele kwa mwalimu kupigwa fimbo. Wakati huo hivi sasa zimeondoka mambo ya fimbo, lakini wakati ule tukipigwa, Abduli hakwenda hata siku moja kwa mwalimu akapigwa, wala kumkosea mwalimu hata siku moja. Kwa hivyo Abduli, Mungu amweke mahali pema, Mungu amrehemu. Alikuwa ni kijana mmoja ambaye yani alikuwa hana mambo ya kukaa magrupu magrupu nini. Ni mimi na yeye tukikaa, akija nyumbani hapa chakula cha usiku mara nyingine nikamwambia twende nyumbani, basi tukila, kisha huyo akaenda zake kwa mzee wake Abdurazak. Kwa hivyo Abdul Halim kwa ule upole wake Mwenyezi Mungu atamjaza kila la kheri, amweke mahali pema. Kwa hivyo mimi naweza kusema wallahi tumeondokewa na mtu. Alhamdulillah.
Swaliza wazee.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo sina la kusema, ni hulka yake tu Abduli. Kwa vile watu watamsema kwa tabia nzuri, itakuwa ndio sababu ya kumwingiza peponi, kama hadithi zilivyozungumza kwenye kwamba mmoja alipita akasema huyu kwa hivi, mwingine akamsifu vizuri, ikawa ndio mmoja kuingia peponi. Kwa hivyo mimi kitu cha kusema kwamba Waislamu wote, ingawaje Waswahili wanamsema wakisema chema hakikai, unaona. Kwa hivyo haya yote ni makadirio ya Mwenyezi Mungu, qadarallahu wa ma shaa faala. Kwa hivyo lobakia kusema sisi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sina mengi isipokuwa ni haya inshallah.
Naam, bila shaka kitolewa kidogo.